Jibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wakaketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali mwana wa ufalme atatupwa katika giza la nje, ndiko kutakapokuwepo kilio na kusaga meno.
Tunaona ya kwamba huyo akida alikuwa na kijana wake anaumwa, kaja kwa Yesu akitaka uponyaji. Yesu akamwambia basi nitakuja. Yeye akasema hapana, wewe huhitaji kuja, wewe unahitaji kusema tu neno. Na aliposema neno, kijana wake akapokea uponyaji wake. Kwa unahitaji kuamini kwa habari ya kwamba Mungu anaponya. Unahitaji kuamini kama unataka kupata uponyaji, unahitaji kuamini ya kwamba Mungu anaponya. Mathayo sura 9 mstari 27 hadi 30.
27 hadi 30.
Yes.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, Turehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu pate.
Vipofu wawili wanataka uponyaji wao, wakaenda kwa Yesu, uturehemu. Akauliza, je, mnaamini kwamba naweza kuponya? Wakasema ndiyo Bwana. Akawagusa macho yao, wakapona, wakaanza kuona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unataka kupokea uponyaji wa kimungu ama uponyaji wa kiungu, unahitaji kuamini kwamba Mungu anaponya. Matendo sura 14 mstari wa 8 mpaka wa 10 ni habari za Paulo na mtu mmoja kiwete. Paulo alipomtizama akaona kwamba ana imani, akamwambia inuka utembee. Akainuka akatembea, kwa sababu alimtizama. Alipomtizama akaona huyu mtu ana imani, ana imani huyu, mbona anayo imani? Akamwambia kwa jina la Yesu Kristo inuka. Akainuka akatembea akawa mzima. Matendo 14 mstari wa 8 hadi wa 10.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Na mtu huyo alimsikia Petro alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponya. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda.
Kwa hiyo utaona ya kwamba Paulo alimtizama akaona mbona ana imani huyu, akamwambia kwa jina la Yesu inuka, simama kwa miguu yako. Jamaa akainuka, ambaye alikuwa hajawahi kutembea tangu tumboni mwa mama yake, na muda huu akapata uponyaji wake wa kiungu na akawa huru, akaanza kuitumia miguu yake. Unahitaji kuamini ya kwamba Mungu anaponya. Haleluya.
Amen.
Pokea imani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuamini katika jina la Yesu.
Amen.
Namba 4, hatua za kupokea uponyaji wa kiungu. Chukua hatua kwa ajili ya uponyaji wako. Unahitaji kuchukua hatua. Unahitaji kuchukua hatua. Kwa sababu gani? Imani ni matendo. Unahitaji kuchukua hatua. Unahitaji kuchukua hatua. Unataka uponyaji wa kiungu, unahitaji kuchukua hatua ya imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuchukua hatua ya imani. Wewe waliyekuita tasa, unahitaji kununua nguo za mtoto unayetaka, unaweka ndani.
Amen.
Haleluya. Sasa mimi nataka mtoto wa kike, unanunua unaweka ndani.
Amen. Amen.
Alafu unasubiri mtoto.
Amen.
Kama unataka mapacha, unachukua wa kike na wa kiume, au unachukua mbili za kiume zote.
Hallelujah.
Kama unataka mapacha wa kiume, unachukua mbili za kiume zote, ya blue na ya njano. Seka kosea rangi, eh? Kina mama wana rangi rangi zao. Haleluya.
Amen.
Unachukua aina fulani ya rangi ambazo zinaendana na za watoto wa kike au wa kiume, unaweka ndani.
Oh yes.
Imani ni matendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani matendo. Unahitaji kufanya jambo fulani la kudhihirisha kwamba huyu ana imani.
Amen. Oh yes.
Huyu ana imani.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Pokea neema kuchukua hatua.
Amen.
Pokea neema kuchukua hatua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Unahitaji kuchukua hatua. Unahitaji kuchukua hatua kuonyesha kwamba unayo imani. Unahitaji kuchukua hatua hata katika maisha ya kawaida. Chochote ambacho unamwaminia Mungu unahitaji kuchukua hatua. Unahitaji kuchukua hatua. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Unamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, chukua hatua ya kudhihirisha kwamba hii ni imani. Hii ni imani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mtume Paulo alipomuona yule mtu kiwete, alipomtizama akaona ya kuwa ana imani. Ina maana kuna hatua fulani aliziona.
Yes.
Kuna hatua aliziona lazima.
Amen.
Akasema, huyu ana imani. Inuka utembee. Akainuka akatembea. Haleluya.
Amen.
Lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua. Imani ya kusubiria Mungu atakuja kufanya sio imani. Nakwambia kabisa. Imani inayomtegemea Mungu peke yake sio imani. Imani ni kushirikiana na Mungu. Na tunashirikiana na Mungu, tunachukua hatua kudhihirisha kwamba Mungu naamini. Naamini naweza kupona huu ugonjwa. Ninaamini. Ninaamini. Haleluya.
Amen.
Kwa badala ya kulala ndani, ninaamka ninaenda kazini kwangu. Yaani naenda kabisa kwenye biashara yangu, nafungua. Nafungua pale. Ninaamini, nimechukua hatua. Ninaamini kwamba mimi siumwi. Haleluya.
Amen.
Nakwenda ofisini kwangu. Nakwenda. Imani ni hatua. Imani matendo. Ndio maana Yakobo, mtume Yakobo kwenye waraka wake sura ya 2 ukianzia mstari wa 18 mpaka 22 anasema, nioneshe imani yako pasipo matendo. Mimi nikuoneshe imani yangu kwa matendo. Nioneshe wewe imani yako pasipo matendo. Nioneshe tu, naamini, naamini Bwana ataniponya, Bwana ataniponya. Aposto amesema kwa kupigwa kwake tumepona, Bwana ataniponya tu. Haleluya.
Amen.
Alafu anasema wewe nioneshe imani hiyo ya kusema Bwana ataniponya, alafu mimi nikuonyeshe imani kwa matendo yangu. Sababu imani matendo. Chukua hatua. Chukua hatua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua hatua. Fanya hatua fulani ya kudhihirisha kwamba kweli unataka kupona ugonjwa. Fanya hatua fulani. Fanya hatua fulani. Sababu imani ni matendo. Haleluya.
Amen.
Mwanamke mmoja alisikia kwamba kumbe ukigusa pindo la Yesu unapona. Akachukua hatua. Watu walikuwa wengi wamemzunguka Yesu, akasema nikigusa pindo lake huyu, nikigusa pindo lake napona. Akaenda akapambana, akapambana mpaka akakaribia, akagusa pindo, damu ikakata. Yesu akashangaa, imekwaje? Mbona nimesikia kuna nguvu imenitoka. Imani ni matendo. Angekaa kwenye mkutano anasubiri Yesu amuone. Sasa Yesu sijajua ingekwaje. Sijajua ingekwaje. Alichukua hatua.